Baada ya kumaliza kuizungumzia safina ya Nabii Nuh alayhi salam, tukaingia katika safina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, na tukaeleza baadhi ya wapokezi walioipokea hadithi inayoifananisha safina ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na safina ya Nuh. Lakini pia tukajaribu kutaja baadhi ya maulama kama mfano wa Sheikh Ibn Taymiyyah na Al-Uthaymin, watu ambao walikuwa wakijaribu kuwakosoa kina Al-Hakim An-Nisaburi au kina Al-Maghazili kwa sababu wameipokea hii hadithi ya safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na wakajaribu kumkosoa Al-Hakim kusema kwa ni mtu hategemeki, kwa sababu katika kuchuja zile ahadithi ni mtu ambaye kipimo chake si kizuri. Na pia Al-Maghazili wakamtuhumu kwa tuhuma chungu mzima. Na pia tukaeleza baadhi ya maulamaa ambao walimzungumzia Al-Maghazili kuonyesha kwa kuwa yeye ni msomi wa kutegemeka katika upande wa elimu za kihadithi na ni mtu ameandika vitabu, na wengine wasema pia sisi tulitegemea kuchukua kutoka kwake ahadithi. Kwa hiyo tukajaribu kuonyesha kwa kuwa Sheikh Ibn Taymiyyah na Sheikh Ibn Uthaymin walikuwa ni watu wanataka kumwangusha kwa sababu wamepokea zile fadhila za Ahlul Bait alayhimus salam. Tuangalie pia hii hadithi yenyewe ya safina ya Nuh, Sheikh Ibn Taymiyyah anaizungumzia nini na amefahamu nini kuhusu hii hadithi ndio mpaka ikampelekea yeye kuikataa. Kwa sababu kama nimeashiria mara kwa mara, na inshallah kwa sababu Mungu akipenda ni leo na kesho inavyoonekana, nitajaribu kufupisha ili tumalizie kesho inshallah tuwe tumeshamaliza. Pia tuangalie, kwa sababu ziko ahadithi kadhaa ambazo zinathibitisha kwa kuwa Ahlul Bait ndiyo safina inayotakiwa sisi tuipande. Safina kama hii ni chombo kiko baharini, kinatembea, mwenye kubaki nje kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi asema atazama, ataghariki au ataangamia. Kuna na ahadithi chungu mzima zinazothibitisha pia baadhi ya maneno tofauti tofauti. Inshallah pia Mungu akipenda nitajaribu kuiashiria moja, lakini kwa kesho inshallah, ni ambayo imefanana maneno yake na maneno ya safina ya Nuh. Lakini tumwangalie Sheikh Ibn Taymiyyah anasema nini. Anasema hii hadithi inayowafananisha Ahlul Bait na safina ya Nuh, hii ni hadithi ambayo haina upokezi. Asema wache ule upokezi wa sawasawa, hata ule upokezi wa kushikashika hauna. Na umefananisha mwenyewe, asema ni kama mfano wa yule mtu anayetafuta kuni usiku. Kwa sababu wenyewe Waarabu wana mfano, wanasema yule anayetafuta kuni usiku, yani haongezi kitu katika kile anachokitafuta, kwa maana anakwenda mbio za machofu. Kwa sababu yatakikana wewe unapofanya kitu ufanye kama anavyosema al-Imamu Ali salamullahi alayhi, kwa itqan, yani ukifanye kwa ustadi, kwa uzuri, yani kikamilike lile lengo lako unalolitaka likamilike kisawa sawa, iwe ni 100 kwa 100, hata ikiwa si 100, ala aqali uwe umepiga 99. Yani ndipo pale wanaposema jiddan katika mtihani. Sasa kwa hiyo wao Sheikh Ibn Taymiyyah anafananisha, asema hii hadithi haina mashiko, haina upokezi wa kisawasawa, ni kama yule anayetafuta kuni usiku. Na ndo mwenyewe mwisho anasema fahadha ma yaziduhu wahnan, yani kwa maana mtu haongezi kitu katika kikapu chake au katika mfuko wake, anazidi kuongeza machofu na udhaifu. Kwa maana wewe unataraji, unatafuta ahadithi, unasema kwa hizi zitakuongezea cheo chako, zitakuinua, uonekane ni mpokezi, uonekane ni mtu ambaye umeandika vitabu vya hadithi, lakini anasema hazikuongezei kitu, yani zinazidi kukuangusha na kukutweza, kwa maana watu wanaona kwa kuwa wewe si mpokezi mzuri wa hadithi. Huyu ni Sheikh Ibn Taymiyyah, na hii amepokea katika Minhaji Sunna ambayo ni juzu ya 7 ukurasa wa 395, na muhakiki ni Muhammad Rashad Salim. Huyo amehakiki vitabu vingi vya hata vitabu vya hadithi pia. Lakini tuangalie ni kwa nini Sheikh Ibn Taymiyyah akaikataa hii hadithi. Kuna maneno ya al-Imam Malik ameyapokea na si hadithi, ni maneno ya Imam Malik. Imam Malik anasema hivi: as-sunnatu mithlu safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Kwa kuwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ijapokuwa tukirudi katika vitabu vya ahadith, katika baadhi ya wasomi wasema kuanzia wakati wa Imam Shafi'i ndio ameongezea, sio sunna za Mtume peke yake sallallahu alaihi wa ali, wameongezea pia sunnatu sahaba, kwa kuwa pia sunna za maswahaba ni kama safina ya Nuh, kwa sababu wao wanasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wa ali na sunna za maswahaba zote ndizo zitakazotuokoa sisi na kutuhifadhi. Lakini haya maneno ya Imam Malik yasema sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali ni mfano wa safina ya Nuh. Mwenye kuipanda hiyo safina atatoka salama, hatoghariki, lakini mwenye kukaa nje na kutoipanda ataangamia, kwa maana ataghariki. Sasa ndo Sheikh Ibn Taymiyyah sasa anasema wama haq fa inna safinata Nuh innama rakibaha man saddaqa almursalina wattaba'ahum wa anna man lam yarkabha faqad kadhaba almursalin wattiba'u sunna huwa ittiba'u risala allati ja'at min 'indillah fatabi'uha bimanzilati man rakiba ma'a Nuh as-safinata batinan wa dhahira. Asema haya ni maneno ya haki aliyoyasema Imam Malik. Tutajaribu kusherehesha baada yake. Asema haya ni maneno ya haki aliyoyataja Imam Malik. Kwa sababu gani? Asema safina ya Nuh, kwa sababu wale waliookoka kwenye wakati wa zama za Nabii Allah Nuh ni wale waliopanda peke yake, waliokaa nje wote walighariki, kwa mujibu wa aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu mtoto Nabii Nuh aliposema saawi ila jabal, nitapanda jabali ili nisipate kughariki, nisipate kuangamia. Lakini jibu likaja kwa kuwa la asima al-yawm, leo hakuna kitu kitakachomuokoa mtu isipokuwa yule aliyeingia kwenye safina peke yake. Na ndipo hapa Sheikh Ibn Taymiyyah anasema ni kweli, kwa sababu safina ya Nuh sifa zake ni hizi, atakayebaki nje ataangamia au ataghariki, atakayeokoka ni yule peke yake atakayeingia katika safina. Na ndo anaendelea anasema, kwa hiyo mwenye kuwakubali na kuwasadikisha mitume waliokuja, basi yeye atakuwa ni kama aliyeingia katika hii safina, kwa maana atatoka salama na kuangamia na kughariki. Lakini yule mwenye kuwakanusha atakuwa ni sawa na wale walioghariki wakati wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Kwa hiyo ndo asema mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wa ali au mwenye kuwafuata mitume sawa sawa, asema ni lazima kwa dhahiri na kwa batini, yani kwa maana kwa vitendo, isiwe mtu ni kwa maneno peke yake, iwe ni kama wale wanafiki, kwa sababu pia tulijaribu kuelezea aya mbili tatu za wanafiki waliokuwa wao wakidai wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, lakini wakaambiwa msiseme kamwe kama mumeamini, kwa sababu ndani ya nyoyo zenu imani haijaingia. Semeni qulu aslamna, semeni mumeslimu, bado nyinyi hamustahiki kuingia ndani ya safina. Mwisho pia walipokuwa katika baadhi ya vita wakitoa baadhi ya sababu chungu mzima ili wapate kukimbia kutoka kwenye vita, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikiwaruhusu wabaki. Mwisho waliporudi wataka kuwa na kuingia ndani ya ile jahazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakatalia, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi, waambie hamutotoka tena na mimi, lan takhruju ma'iya abada. Kwa hiyo ndo Sheikh Ibn Taymiyyah asema, kwa sababu batinan, ikiwa kiundani Itakuwa sisi kweli tunadhihirisha kwa maneno, lakini si wafuasi kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, au si wafuasi wa mitume, basi sisi hatutostahiki kuingia ndani ya hii safina. Kwa maana ni lazima tuwe sisi kwa ndimi zetu na kwa vitendo, kwa sababu ikiwa vitendo itakuwa ni tofauti, itakuwa nyoyo zetu kama wale munafikina, tutakuwa hatustahiki kuingia. Kwa hiyo ndo wasema ni lazima iwe ni batina na dhahira, iwe ni kwa undani na kwa nje, yani kwa vitendo na kwa ulimi wetu. Ndo mwisho anamalizia asema, walmutakhallifu an ittibai risala bimanzilati almutakhallif an ittibai Nuh alayhi salam wa rukubi safina ma'ahu. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amekataa, hakufuata ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi au hakufuata ujumbe wa mitume, kwa hiyo yeye itakuwa ni mwenye kughariki na mwenye kuangamia, kwa sababu atakuwa hastahiki kuingia ndani ya hii safina. Haya pia ni maneno yake ameyataja kwenye Minhaju Sunna au Majmuu al-Fatawa za Sheikh Ibn Taymiyyah, ambayo ni katika Al-Fatawa Al-Kubra juzu ya 5 ukurasa wa 172. Sasa hebu tujaribuni kuyapulikiza haya maneno ya Sheikh Ibn Taymiyyah, ndiyo tutapata ni kwa nini alikataa safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa sababu safina yasema watu kizazi changu au watu wa nyumbani mwangu ni mfano wa safina ya Nuh. Kwa hiyo kutokana na maneno yake, anayestahiki kuingia ndani ya hii safina ni mtu gani? Ni yule mtu anayewafuata hawa Ahlul Bait kwa vitendo, si kwa maneno aseme kwa kuwa nawapenda. Hapana, kwa vitendo uingie ndani kama alivyosema batinan wa dhahiran. Kwa sababu ikiwa itakuwa huwafuati Ahlul Bait, itakuwa bado ni kama wale wale wanafiki, hutoruhusiwa kuingia. Kwa hiyo hii yeye ameona uzito wake, kwa kuwa mtu asipowafuata Ahlul Bait alayhimussalam, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali au nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ataghariki na ataangamia. Kwa hiyo hili ameliona, na hizi ni ahadithi amekuja akazikataa, lakini akayachukua maneno ya Imam Malik ambayo ni maneno ya Imam Malik, si hadithi. Na ndo mwenyewe asema kwa kuwa amenukuu kutoka kwa Imam Malik. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu ameona uzito wa hii safina, na ndipo akajitahidi kuikataa hii hadithi na mpaka kumtuhumu Al-Maghazili, pia kumtuhumu Al-Hakimu Nisaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuikataa hii hadithi kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali hakutuachia kizazi chake au watu wa nyumba yake ni kama safina ya Nuh. Kwa sababu zote zile ambazo tumezitaja, tukiangalia pia aya ya Qur'ani inayosema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa kweli mwadai mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anatuambia basi nifuateni mimi, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda, kwa sababu yeye Mtume ndio nani? Ndio qaid wa hii safina. Kwa hiyo yeye baada ya kuwa yuaondoka akatuachia wenye kuiongoza manahodha wa safina kama hii. Kwa hiyo ikiwa sisi tutadai kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali au tutadai twampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni lazima tuyafuate maneno ya Mtume, na ikiwa hatutoyafuata ni kama alivyosema mwenyewe, itakuwa ni kukanusha ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wa ali, na kukanusha ujumbe wa Mtume ni kama alivyokanusha mtoto wa Nabii Nuh, kwa hiyo akaghariki na kuangamia. Sasa ndipo utapata unapoona mtu anakuja kuzikataa ahadithi fulani, si kwa maana kuzikataa tu, na inshallah Mungu akipenda kesho katika kumalizia kuna hadithi ya Ahlul Bait na Qur'ani, pia tutamwona Sheikh Ibn Taymiyyah yuwasema nini kuhusu hadithi kama hii, na kujaribu kutaka juu chini, pia kutaka kuiangusha, kwa sababu amefahamu vizuri maana yake ni nini. Kwa hiyo kwa ufupi, sababu muda umekwisha, kwa ufupi, kwa hiyo sisi tunapokuja kuiangalia Tumerefusha kuhusu safina ya Nabii Nuh alayhi salam kwa sababu hakuna aliyetoka salama, hakuna mtu aliyefika forodhani au aliyefika bandarini salama isipokuwa ni yule mtu aliyeingia ndani ya safina ya Nuh alayhi salam. Kwa hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alipokuja kutufananishia safina yake na safina ya Nuh, kwa hiyo hakuna yoyote atakayetoka salama isipokuwa yule atakayeingia ndani ya hii safina. Na ndipo wenyewe wanasema washairi, na pia hili nimeshalisoma mara kadhaa, lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman ahabba muti'u, kalau yangekuwa mapenzi yako ni ya kweli, basi ungemtii yule unayempenda. Kwa sababu tunaona katika maisha yetu, ukipenda kitu au ukimpenda mtu unajitahidi asikuone katika hali yoyote ambayo utamkera au ambayo utamuudhi au hali ambayo yeye hatoridhika. Unajitahidi kila anapokuona awe anaridhika na matendo yako. Haya ndio mapenzi. Kwa hiyo ndo mshairi asema, lau yangekuwa kweli mapenzi yako ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali au ya yule unayempenda ni mapenzi ya kweli, basi ungemtii na kumfuata, sio kwa ulimi. Na ndipo kuna kisa kinatolewa, sijui ni cha kweli au si cha kweli, asema hiki kisa kinachotolewa cha Majnun Leila hiki au Alfu Leila wa Leila, wasema kuna wakati kuna watu ilikuwa wanaswali na misikiti ya kizamani ile haina milango, ni kama imetengenezwa na makuti. Sasa yeye akapita spidi, kuna mtu akapita, alipopita hawa watu waswali, yeye akaenda huko kazunguka zunguka, kisha akarudi. Kirudi hawa watu wameshamaliza kuswali, akawapigia asalamu alaikum, wakamjibu vizuri, akawauliza nyumba ya mtu fulani iko wapi? Wakamwambia, wewe si umepita umekwenda huku hukutusalimia wakati ulipokwenda, mbona umetusalimia wakati unarudi? Akawaambia, ajabu kubwa, nyinyi ilikuwa mko katika ibada mbele ya yule mnayempenda, mkaniona mimi niko nyuma yenu. Mimi wakati ule nilipopita, kwa sababu ilikuwa ninaitafuta nyumba ya yule ninayempenda, nyinyi sikuwaona. Si waliona jibu lilivyokuwa zuri yani? Kwa sababu ilikuwa akili yangu, macho yangu yote yako kwa yule ninayempenda, sikuwaona kabisa. Sasa nimewaona baada ya kuwa ile nyumba ya yule ninayempenda nimeikosa. Kwa hiyo sisi, lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman ahabba muti'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.